Shukran. Ni siku ingine ya furaha. Leo tuko hapa Faiz Gym tena, tutakuonyesha zoezi la miguu. Kumbuka, zoezi la mguu ni zoezi ambalo nitafananisha na msingi wa nyumba. Ukiwa na msingi nzuri wa nyumba, hiyo nyumba itakuwa kubwa, itakuwa imara, na chochote unataka kufanyia hapo biashara nini itakuwa vizuri. Kwa hivyo zoezi la mguu ni la maana kwa mtu yote na wakati wote. Leo Coach Raphael atatuonyesha zoezi la mguu, tukianza na zoezi ambalo linaita leg press. Zoezi hili ni nzuri sana kwa sababu linakasa misuli za miguu kuanzia hapa juu mpaka chini, naita quads mpaka calf. Sasa Coach Raphael ameanza ni kusukuma hii uzani, taenda na ile ile utaratibu wetu wa mara kumi, kumi, hesabu 10 mara 3. Kwa hivyo tumeanza hilo zoezi. Jinsi unavyoona, huu ni uzani wa kilo 60 upande moja, 60 upande mwingine, uzani wa 100, kilo 120. Si uzani kidogo, ni uzani ambao ukitoka hapo unakuwa kweli umesikia umefanya kazi. Haya, Coach Raphael amemaliza seti ya kwanza ambapo si rahisi, lazima ujikaze. Na ni zoezi ambalo utatumia nguvu nyingi, kwa hivyo napendekeza siku ya kufanya mguu unaweza kaamua ni mguu peke yake, mazoezi mengine unafanya moja moja kutegemea na utaratibu wako. Naam, anaenda seti ya pili. Ametulia kwa muda kidogo, lakini kumbuka ana uzoefu. Ukija hapa Faiz Gym utakuwa na uzoefu na utafanya ukifurahia wakati wote. Hivyo hivyo Raphael, keep on. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Na jinsi nilivyokuambia, endelea kutazama, tutakuonyesha zoezi mbadala wa hili zoezi. Kuna mazoezi aina nyingi isipokuwa hii, yale utafanyia kwa nyumba. Mwanzo nataka tuonyeshe mashini, alafu tutakuonyesha jinsi ya kufanya bila mashini. Bado tutaongeza seti moja. Naam, sijui amejiandaje. Yeye anapumzika muda kidogo sana. Wengine tumezoea kupumzika kwa dakika moja, lakini ni heko kwake. Kongole, tuendelee hivyo hivyo. Ya, uzani wa 100, kilo 120 si kidogo, lakini naona anaupeperusha kimchezo mchezo. Ya, tuendelee hivyo hivyo. Strong Raphael, strong, strong, strong. Ya, hivyo tuendelee. Ya, kumbuka ni 10. Hivyo hivyo, tuendelee hivyo hivyo. Haya, shukran, shukran, shukran. Sasa wacha tulie kidogo ndio tuje kwa zoezi la pili, tunalita leg extension. Hiyo misuli tunaitafuta na mashini tofauti tofauti, kwa sababu kila mashini inashika muscle tofauti. Sasa hapa hapa anataka kutulia, ndio tutatumia kwa zoezi la pili la mguu. Kuna tofauti wa hili zoezi amefanya hapa na ile anafanya hapa. Kumbuka hapa alikuwa anasukuma, lakini hapa alikuwa anasukuma juu, hapa atasukuma mbele. Lakini ni hiyo misuli ya mguu bado. Lazima tutafute jinsi ya kufanyisha hizo misuli kazi kwa njia tofauti. Haya, tumeanza hiyo leg extension. Lakini kitu nzuri ni kwamba tutakuonyesha mazoezi tofauti na hii. Leo unaweza kufanya bila mashini. Na ukitaka mashini, njoo Faiz Gym wakati wote, utafurahia. Leg extension. Angalia utaratibu, polepole juu, polepole chini. Haya, hivyo hivyo, naenda vizuri kabisa, kongole. Si rahisi mpaka ujikaze. Ya, nafurahia hivyo. Twende, twende, twende Raphael. Ya, tuonyeshe hivyo hivyo. Haya, anatulia baada ya hiyo seti.
Na nilisema ukitulia unaruhusiwa kunywa maji ama kinywaji ya nguvu yote unayo. Lakini carbonated drinks, sitaji majina, hizo si vizuri, maana zina kaboni nyingi. Tumia maji ama ikiwa ni energy drink, energy drink za kawaida. Na tunaenda seti nyingine ya hivyo hivyo, pole pole, taratibu, juu na chini. Na kasa hizo misuli vizuri, ya kuwa na miguu za nguvu. Ni mengi utafanya ambayo ushinda watu fulani, na hata ukitembea utatembea ukiwa na confidence. Utavaa short, miguu zako zitakuwa zinaonekana vizuri. Kuwa ni mtu wa mchezo pia inasaidia sana kuongeza nguvu kwa miguu, iwe ni boli, iwe ni mbio, iwe nini. Wale wafukuzaji upepo mahiri mpaka watumie mashini kama hii kuongeza misuli zao ndio akimbie vizuri. Bado tuna seti moja pekee. Shukran. Mtazame Rafael pia polepole kiutaratibu. Yeah. Baada ya kufanya kwa muda ili zoezi unafanya kwa kufurahia, utafanya upate stress nini nini nini. Na ukimaliza kufanya zoezi wakati wote utapata unafurahia. Kuna kitu inaitwa endorphin hormone. Endorphin hormone huwa inatolewa kwa mwili after exercise, ile feel happy hormone. Yeah, shukran. Tumemaliza na back extension. Kuna zoezi moja tunaongeza hapa la mguu, ni la sehemu ya nyuma ya mguu, tunaita leg curl. Mazoezi yote tumefanya mawili ya mguu yalikuwa yanalenga sehemu za mbele za mguu. Sasa tunalenga sehemu ya nyuma ya mguu, sehemu inaitwa kwa Kiingereza kama hamstring. Hamstring ni misuli tatu zenye ziko nyuma ya quads, sehemu ya mbele ya mguu. Ni zoezi nzuri ambalo litakuwezesha kupunguza tension katika sehemu za lower back. Hasa ni zoezi la mwisho la mguu tafanya leo, leg curl. Coach Raphael anaenda hilo zoezi jinsi unavyoona, kiupole taratibu. Naelekea hivyo hivyo 10 mara 3 tena. Ni zoezi ambalo tuna mazoezi mbadala nyingi sana. Ukiendelea kutazama tutakuonyesha yale utafanya nyumbani bila kuwa nayo mashine. Hili ni zoezi wengi hawafanyi, na usipolifanya utajikuta na ile tunaita muscle imbalance. Utapata mazoezi sehemu zingine za miguu zina nguvu kuliko sehemu zingine. Na ni zoezi ambalo waogeleaji yafaa wafanye sana, maana unapo kick ukiogelea ni sehemu inahusika sana. Vile vile watu wa martial arts ni zoezi la maana sana, hasa wakati wa kicking. Tunaenda seti ya pili, hesabu ni ile ile, na kaza misuli ya hamstring. Tuendelee hivyo hivyo. Kumbuka neno strings, yeah, they are strings. Ni misuli ambazo ni ndefu, ni kama kamba kamba hivi, na ni misuli ambazo wanamchezo wengi sana huumia kwa sababu labda huwa hawafanyi mazoezi ya kuzikaza, na ni misuli ambazo wakati wote lazima tushughulikie. Tutaenda seti ya tatu. Yeah. Seti ya tatu ya hamstring. Kumbuka afya ni kitu cha maana. Wakati wote ule ukitaka kufurahia maisha lazima ukumbuke afya yako. Afya yako si kwenda hospitali tu. Afya yako ni kuhakikisha unafanya ile preventive mechanism. Fanya zoezi, madhara nyingi utaweka nje na utakaa kwa amani kwa wakati mwingi. Hii ni zoezi la tatu la mguu na si la mwisho, ni mengi tutakuonyesha na utafurahia.
Haya, shukran. Sehemu ya tatu hiyo. Tunaendelea sasa na zoezi la mwisho la sehemu ya mguu. Ni sehemu ya hapa tunaita calf kwa Kiingereza. Coach Raphael anaendelea na hilo zoezi ya kiutaratibu. Bado ni lazima tuhakikishe kila sehemu ya mguu imeguzwa. Sasa hii ndio sehemu ya mwisho ya mguu, tunafanya hilo zoezi. Naitwa toe raise ama calf raise. Jinsi unavyoona si rahisi, ni vyema utumie uzani kidogo, lakini iwe ni mwendo ya utaratibu wakati wote. Seti ya kwanza imemaliza. Kawaida mpaka atulie kidogo, ndio tutaongeza seti zingine tatu. Naam. Naelekea na seti ya pili. Mwelekeo ni huo huo, ambapo jinsi mnavyoona ni juu na chini. Ni zoezi ambalo pia tutakuonyesha mazoezi tofauti ya kufanya ukiwa nyumbani, ndio kila sehemu ya mwili, kila sehemu ya mguu iguzwe. Kumbuka ile happy hormone inatokana tu baada ya kufanya zoezi. Hakuna tembe utameza upate ile happy hormone. Lazima ufanye zoezi. Baada ya kufanya zoezi, mojawapo hayo matokeo ni kusikia vizuri, happy hormone, feel good hormone. Naam, tunaenda seti ya tatu. Wacha tufanye tatu na ya mwisho. Hiyo sehemu tunaita curl. Kiutaratibu bado tunaendelea. Ya, tunakaza misuli za mguu. Kumbuka nimesema mguu ndio msingi wa mwili. Kila sehemu yako ya mwili ile inaonekana misuli pamoja na ile isionekana kama akili, yote imebebwa na miguu. Kwa hivyo lazima miguu tuzikumbuke. Shukran Coach Raphael. Sehemu ya miguu sasa tumemaliza. Shukran. Yeah.